Hello, karibu tena kwenye episode hii ya tatu ya series yetu ya Set Me on Fire. Kikubwa tunaangalia jinsi ambavyo nidhamu za kiroho zinaweza kukusaidia kuwasha na kuutunza moto wa Mungu ndani yako. Kwenye episode ya pili tuliangalia jinsi ambavyo nidhamu za kiroho zilikuwa sehemu muhimu ya maisha ya Yesu Kristo, na kwamba mtindo tu wa maisha ya Yesu, yani ulikuwa ni mtindo ambao ulikuwa unafanya nguvu ya Roho Mtakatifu iliyokuwa ndani yake iendelee kuchochewa na iendelee kufanya kazi. Mtindo wake tu wa maisha. Hii inaitwa mode of life. Yani sasa na wewe na mimi kama tunataka kuishi maisha yenye ufanisi, wenye muendelezo, basi lazima tuziincorporate nidhamu za kiroho kwenye maisha yetu kiasi kwamba yani wewe ukiishi tu siku yako kawaida asubuhi hadi jioni, nguvu ya Roho Mtakatifu inachochewa. Yaani ratiba zako tu za siku zio ni ratiba ambazo nidhamu za kiroho umezichomekea mahali fulani katikati huko, kiasi kwamba yani unashangaa tu nguvu ya Roho Mtakatifu inaendelea kuwa generated, nguvu ya Roho Mtakatifu inaendelea kuchochewa, nguvu ya Roho Mtakatifu inaendelea kutunzwa, moto unaendelea kuwaka. Yaani ratiba zako za kawaida za kila siku zio tu ni ratiba ambazo zinafanya kuni zinaendelea kuchochewa kwenye madhabahu yako. Usikubali kabisa kuishi na madhabahu ambayo imejaa majivu, ambayo haina moto, ambayo haina kuni. Utakuwa ni kuhani ambaye umeacha majukumu yako. Jukumu la kwanza la msingi la kuhani ni kila siku akiamka asubuhi kuhakikisha kwamba kwenye madhabahu yake kuna kuni. Biblia inasema moto utachochewa daima, usizimike juu ya madhabahu, na pasipo kuni moto huzimika. Kwa hiyo natamani nikutie moyo, kama hujaangalia episode zilizopita, natamani nikutie moyo uziangalie, alafu ndipo uendelee na hii hapa. Leo tutaenda deep zaidi kwenye nidhamu za kiroho kwenye maisha ya Yesu Kristo kama tulivyoona kwenye session iliyopita. Nidhamu za kiroho zilikuwa ni sehemu muhimu. Sasa wewe na mimi hatuwezi kuwa Wakristo kwa tafsiri sahihi ya hilo neno la kuwa Wakristo kama hatufuati hatua za Yesu Kristo. Mtu mmoja aliandika kitabu kinaitwa In His Steps, kwenye hatua za Yesu. Yaani pale ambako Yesu alikanyaga na sisi tunapaswa kukanyaga. Unajua Yesu tu alivyokuwa yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe ni theolojia. Maisha yake ni theolojia. Kifo chake ni theolojia. Kufufuka kwake ni theolojia. Kwa maisha ya Yesu, kama yeye kwenye kipindi alivyokuwa kwenye mwili wake, kama Waebrania anavyosema, yeye siku hizo za mwili wake. Sasa kama yeye alivyokuwa kwenye mwili wake, kuna kanuni aliziishi. Hizo kanuni ambazo Yesu aliziishi alivyokuwa kwenye mwili wake, kwako wewe na mimi huo ni msahafu. Yaani hizo ni mbinu za ushindi. Wewe na mimi tukiziishi, basi ushindi utakuwa ni guaranteed kwenye maisha yetu. Sasa kwenye maisha ya Yesu tuliona kwenye session iliyopita kwamba kwenye mtindo wake wa maisha Yesu aliziishi nidhamu za kiroho. Sasa wewe na mimi kama tunataka kuwa Wakristo wenye matokeo, kuwa Wakristo wenye ushawishi, Wakristo wenye ufanisi, basi lazima tuishi kama Yesu alivyoishi. Kwa kimsingi hatuwezi tukajiita Wakristo kwa tafsiri sahihi ya hilo neno kama hatuzifuati hatua za Yesu Kristo, kama hatuzifuati hatua za Yesu Kristo. Biblia inasema wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Waliitwa Wakristo kwanza. Kwa hata neno Wakristo lilivyoanza haikuwa sifa. Neno Wakristo lilianza kama kebehi fulani, kama dharau fulani. Yaani watu waliwaangalia wale jamaa wanavyoishi, wakaona wanamfanania Kristo kila kitu, ndio wakaita wale ni wale wa Kristo, yaani ni wale watu wa Kristo Yesu wale. Kwa nini? Kwa sababu jinsi walivyokuwa wanaishi walikuwa wanamfanania Kristo kwenye kila kitu. Walivyokuwa wanazungumza, walivyokuwa wanarani maisha yao, walikuwa wanavyoishi kwenye ratiba zao za siku, yaani walikuwa wanaishi kama Yesu alivyoishi. Ndio maana wakaitwa Wakristo. Sasa wewe na mimi tukiitwa Wakristo alafu hatufanyi kama Yesu alivyofanya, tutakuwa hatutendei haki hilo jina. Yesu alisema, aliwaambia wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni mote mkafanye wanafunzi, mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Sisi ndo hao mataifa ambao Yesu alisema. Sasa Yesu alisema tufanywe kuwa wanafunzi, sio kufanywa kuwa waamini peke yake.
Kuwa mwamini ni hatua ya kwanza, halafu baada ya hapo tunapaswa kuishi maisha yetu yote kama wanafunzi wa Yesu. Sasa mwanafunzi ni nani? Mwanafunzi ni mtu anayejifunza. Neno mwanafunzi limetokana na neno la Kiingereza disciple, ambalo linatokana na neno la Kigiriki disciples, ambalo linamaanisha mtu anayejifunza. Kwa kuwa mwanafunzi, kwa tafsiri halisi ya neno lenyewe, ni kitendo, is an action, sio hadhi, sio status. Kuwa mwanafunzi sio cheo kwamba unakuwa alafu umemaliza. Kuwa mwanafunzi ni kitendo. Kwa hiyo inawezekana ukawa mwanafunzi wa Yesu leo alafu kesho usiwe. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu fulani lazima ukifanye ili uweze kuwa mwanafunzi. Na hicho kitu ni nini? Ni kumjifunza Yesu Kristo na kumuishia. Kwa hiyo ukiacha kujifunza, unaacha kuwa mwanafunzi. Unaacha kuwa mwanafunzi. Kuwa mwanafunzi wa Yesu sio batani fulani ambao unaipress kama vile unawasha taa ya umeme afu unakuwa umemaliza. Kuwa mwanafunzi wa Yesu ni maisha. Ni maisha. Kwa hiyo mwanafunzi ni mtu anayejifunza. Wanafunzi wa Yesu ni mtindo wa maisha. Ni mtindo wa maisha ambayo Mkristo anauishi. Kuwa mwanafunzi wa Yesu sio kukaa kanisani miaka mingi. Mara nyingi tunachanganya mwanafunzi wa Yesu na Mkristo wa siku nyingi. Kuwa mwanafunzi wa Yesu sio kukaa kanisani siku nyingi. Kuwa mwanafunzi wa Yesu ni kumjifunza Yesu on a daily basis, kwenye maisha yetu ya kila siku. Kwa sababu kimsingi umeshawahi kusikia kuhusu mhitimu wa kidato cha 4 ambaye hajui kusoma na kuandika? Bila mimi nimeshawahi kuona mtu amesoma kuanzia darasa la kwanza hadi form 4 halafu hajui kusoma na kuandika. Sasa huyu alikuwa mwanafunzi? Huyu hakuwa mwanafunzi. Alikuwepo shule, alikuwa anaingia darasani, anakaa kwenye dawati, mwalimu anaingia, inawezekana hata library alikuwa anaenda, lakini alikuwa hajifunzi chochote. Kwa nini? Kwa sababu kuwa mwanafunzi sio kukaa shule. Kuwa mwanafunzi ni kujifunza. Kwa kama hujifunzi hata kama uko shuleni kwa miaka zaidi ya 10, wewe sio mwanafunzi, haukuwa mwanafunzi. Kwa nini? Kwa sababu kipimo kikija kinapima kwamba wewe ulikuwa mwanafunzi au haukuwa mwanafunzi. Ukifeli, maana yake ni kwamba haukuwa mwanafunzi, ulikuwepo shule lakini hukuwa mwanafunzi. Kwa kuwa mwanafunzi wa Yesu sio kukaa kanisani. Mtume Paulo anawaandikia Waebrania, anawaambia iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, bado mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza. Mnahitaji maziwa wala sio chakula kigumu, kwa sababu mmekuwa wavivu wa kusikia. Yaani hao Waebrania walikuwa ni Wakristo wa siku nyingi. Hii barua kwa Waebrania iliandikwa mwaka 60 baada ya Yesu Kristo. Na kanisa lilianza mwaka gani? Mwaka wa 33 pale, 30 33 hapo. Baada ya Kristo. Kwa hawa watu walikuwa wamekuwa Wakristo kwa miaka takriban 30. Lakini Paulo anawaambia ni watoto wachanga bado kiroho, wanahitaji maziwa wala sio chakula kigumu. Pamoja na kukaa kanisani miaka 30, bado walikuwa hawaja master basics. Kwa nini? Kwa sababu hatu master basics kwa kukaa kanisani, tuna master basics kwa kuwa active, ku learn actively, kwa kuwa wanafunzi properly. Yaani walikuwa ni kama wanafunzi wa watu ambao wako chuo kikuu, lakini ufahamu wao ni kama wa watoto wa darasa la kwanza. Kwa Paulo anawaambia hivi vitu ambavyo nilikuwa ninawaambia, you cannot handle them. Kwa nini? Kwa sababu hivi vitu ili muweze kuvielewa, mlitakiwa muwe mnaelewa vitu vingine vya nyuma ambavyo nyie wakati wenu wa kujifunza hamkuutumia kujifunza. Kwa hatui wanafunzi wa Yesu kwa kukaa kanisani muda mrefu. Ingekuwa hivyo basi Waebrania wangekuwa wanafunzi wazuri sana wa Yesu. Lakini kupitia Waebrania Paulo anatuonyesha kwamba kuwa mwanafunzi wa Yesu kunahitaji ku take part kwenye ile process ya kumfuata Yesu actively kwenye maisha yetu ya kila siku. Yesu anakutana na Petro pamoja na kaka yake Andrea pale kwenye Mathayo 4:19. Anasema, anawaambia hivi, anawaambia nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Nifuateni nami nitawafanya. Follow me and I'll make you. Following ni kitu ambacho kinahusisha Kugeuka kwanza. Yaani inawezekana jamaa walikuwa wanaelekea upande fulani, Yesu anawaambia nifuateni, njooni hapa. Hiyo inamaanisha kwamba pia Yesu mwenyewe pia yuko kwenye mwendo, kuna mahali anaenda. Yaani Yesu angekuwa hana anakoenda, angewaambia njooni hapa kwangu, alafu nitawafanya kuwa wanafunzi. Lakini Yesu kwa sababu kuna mahali anaenda, God is always on the move, anawaambia follow me, nifuateni nami nitawafanya kuwa wanafunzi. Kwa mnavyoendelea kunifuata throughout hiki kipindi cha miaka 3.5 ambao nitakuwa na ninyi, yaani mtaendelea kuwa, mtaendelea, you will become, as you continue following me, you will become fishers of men. I'll make you fishers of men. Kwa wajibu wenu sio kujifanya muwe wavuvi wa watu. Wajibu wenu nyewe wa kwanza ni kunifuata mimi. Mimi ndo ninayewafanya kuwa wavuvi wa watu. Sasa hebu fikiria, labda baada ya wiki 2 hivi Petro na kakake Andrea wangeacha kumfuata Yesu, halafu waje kumlaumu baada ya miaka 3.5 kwamba mbona hujatufanya kuwa wavuvi wa watu. Hilo lisingekuwa ni tatizo la Yesu. Kwa hiyo kuna muda tulishaacha kumfuata Yesu miaka kadhaa iliyopita, tumebaki na jina tu kwamba bwana sisi tushai kuitwaga na Yesu akatuambia tumfuate, kwa hiyo siku moja tutakuwa wavuvi wa watu, lakini kumbe tulishaacha kumfuata, kwa sababu kumfuata Yesu ni kitendo cha kila siku. Kuwa mwanafunzi wa Yesu ni kitendo cha kila siku, kumfuata Yesu. Na Yesu tunavyomfuata yeye ndo anayetufanya sasa kuwa vile ambavyo anataka tuwe. Kwa following is an active and continuous responsibility. It is an everyday process. Yeah. Sasa ni eneo gani utajuaje kwamba unamfuata Yesu? Unajua kwamba unamfuata Yesu au wewe ni mwanafunzi wa Yesu wa kweli? Kwa sababu ukiangalia maisha yako kila mara kuna eneo fulani la maisha yako ambalo Yesu atakuwa anashughulika nalo, kwenye tabia zako, kwenye mienendo yako, kwenye mitazamo yako. Kuna muda Mungu huwa anani challenge kwenye mitazamo yangu, jinsi ninavyoona mambo. Yaani nikiwa nasoma neno au nikiwa nasikiliza neno la Mungu au tu nikiwa natafakari au nikiwa tu hata naongea na mtu na Mkristo mwingine, namna fulani Roho Mtakatifu atani challenge kwenye eneo fulani, kwenye namna yangu ya kufikiri, kwenye namna yangu ya kuona mambo, kwenye tabia zangu. Yaani always mara nyingi kuna eneo fulani la maisha yangu ambalo Yesu anashughulika nalo. Kwa nini? Kwa sababu he is making me whom he wants me to be. Ananifanya kuwa vile ambavyo anataka mimi niwe. Kwa kama ninaishi alafu hakuna eneo la maisha yangu ambalo Yesu Kristo ananifanyia kazi, hiyo inaonyesha kwamba nimeacha kumfuata. Kwa sababu kama ninamfuata ataendelea kufanya kazi, ataendelea kunitengeneza, ataendelea kunishape, ataendelea kunimold, ataendelea kunifanya vile ambavyo anataka niwe. Kwa ili Yesu afanye vile ambavyo anataka niwe, mimi nina wajibu wa kumfuata kila siku. Nina wajibu. Sasa ninamfuataje Yesu? Hapo ndipo nidhamu za kiroho zinapokuja. Namfuata Yesu kwa kuziishi nidhamu za kiroho. Kuwa mtu wa neno, kuwa mtu wa maombi, kuwa mtu wa mifungo, kuwa mtu wa ibada. Hivyo ndo ninavyomfuata Yesu. Kuwa mtu wa kuwaambia watu wengine habari za Yesu. Hapo nikifanya hizo nidhamu za kiroho ndo ninavyompa Yesu Kristo nafasi sasa ya kushughulika na mimi, ya kunitengeneza. Kwa kuwa mwanafunzi wa Yesu ni kitendo. Ni kitendo. Labda ujiulize maswali haya kadhaa. Sasa hivi kwenye stage hii uliopo ya maisha yako, Mungu anashughulika na wewe kuhusu nini? Ni eneo gani la maisha yako ambalo unajisikia kabisa Mungu anashughulika na mimi kwenye hili eneo? Kuna muda mimi huwa najisikia kama vile yani Mungu ameleta yale makatapila yake, afu kuna eneo fulani la maisha yangu analichimba. God is doing a deep work in this area in my life right now. Inawezekana ni mtazamo, inawezekana ni tabia, inawezekana ni mwenendo, inawezekana ni lugha, inawezekana ni kitu fulani, lakini constantly na always Mungu anafanya kazi fulani ndani yangu. Kwa natamani nikuulize na wewe, always jiulize, hivi sasa hivi Mungu unafanya nini kwenye maisha yako? Cha pili, Mungu anakufundisha nini kwenye hii season uliopo kwenye maisha yako sasa hivi? Kwa sababu kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu, lazima kuna kitu unatakiwa wewe unajifunza kila mara. Sasa hivi Mungu anakufundisha nini? Yesu anakufundisha nini? Kwa sababu wewe ni mwanafunzi wake. Huyu mwalimu wako anakufundisha nini sasa hivi? Hilo ni swali ambalo unatakiwa wewe unajiuliza. Umesoma nini kwenye neno la Mungu ambacho unakifanyia kazi sasa hivi?
Ni kitu gani ulivyokuwa kwenye Bible study yako kilikugusa na sasa hivi unakifanyia kazi, kinakuchallenge, kinakupush, kinakuencourage, kinakusogeza umkaribie Mungu zaidi? Ni kitu gani? Kwenye hii hatua uliopo kwenye maisha yako, Yesu Kristo anafanya nini kwenye maisha yako sasa hivi? Kwa sababu wewe ni mwanafunzi wake, amesema umfuate atakufanya. Anafanya nini sasa hivi? Anakufanya kuwa nani? Anadili na wewe kwenye maeneo gani? Yaani ni kama vile umempa kazi fundi site kwako, alafu kila ukienda labda mwisho wa wiki unamkuta, lazima akuonyeshe kwamba sasa hivi anafanya nini, kwa sababu kuna kitu alikwambia anafanya, kwa lazima ukione. Hebu sikiliza Yesu anachowaambia Wayahudi hawa fulani ambao walikuwa wamemwamini, walikuwa tu wametoka kumpa Yesu maisha yao. Yesu anawaambia, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kumbuka hao walikuwa ni waamini, lakini kuwa mwanafunzi wa Yesu sio kuwa mwamini peke yake. Kuwa mwamini hiyo ni hatua ya kuanzia. Ukiamini unakuwa mwamini, ukimfuata Yesu ukakaa kwenye neno lake unakuwa mwanafunzi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta usipokuwa makini umeishia tu kuwa mwamini, haujawa mwanafunzi. Kwa sababu mwanafunzi kuna kitu ambacho anajifunza. Kuna kitu ambacho anajifunza. Kwa hiyo ukiendelea katika neno la Kristo unakuwa mwanafunzi wa Yesu. Na lile neno disciples lile ambalo tulikubaliana kwamba ndipo neno discipline linapotokea, ndipo neno nidhamu linapotokea. Lile neno la Kigiriki disciples ni mzizi pia wa neno lingine linaloitwa la Kiingereza linaloitwa discipline. Kwa hiyo neno disciple na discipline yanatokana na mzizi mmoja, yani mama yao ni mmoja, mama yao ni disciples. Kwa nini? Kwa sababu ni maneno ambayo yanategemeana. Huwezi kuwa mwanafunzi wa Yesu bila nidhamu. Nidhamu za kiroho zinahitaji nidhamu. Nilikwambia juzi kwamba muda na Mungu huwa hauanzi kama muda na Mungu. Muda na Mungu huwa unaanza kama nidhamu. Kuna muda utafanya sio kwa sababu unajisikia, sio kwa sababu unapenda, lakini utaamka mapema, utaomba, utasoma neno kwa sababu is a discipline. Kwa sababu hutaki moto uzimike. Kwa hiyo lazima uweke kuni, na hizo ndo kuni zenyewe. Kwa hiyo discipline na disciple ni maneno mawili yanayotokana na mzizi mmoja. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kuwa a disciple without discipline. Huwezi kuwa mwanafunzi bila nidhamu. Kwa hiyo nidhamu za kiroho unatakiwa uzifanye kama nidhamu hadi pale zitakapokuwa tabia. Unajua wataalamu wanasema ukifanya kitu kwa siku 30 mfululizo, hicho kitu kinakuwa tabia. Na tabia ni ngozi wanasema. Kwa hiyo inakuwa, yani unashangaa tu, kwa mfano ukiamka alfajiri ukaweka alarm kila alfajiri saa 11 kamili ukaamka ukapata muda wa kuomba, utashangaa baada ya siku 30 ikifika saa 1, saa 11 asubuhi usingizi tu unakata. Mwili ushajua kwamba huu ni muda, ushau condition kujua kwamba huu ni muda wa Mungu. Huu ni muda wa Mungu. Nidhamu za kiroho unatakiwa uziishi ziwe tabia yako hadi watu wanaokuzunguka wajue kwamba huyu jamaa huaga anaomba asubuhi. Huaga huyu jamaa Alhamisi labda na Ijumaa ni siku zake za kufunga. Yaani watu wajue huyu jamaa huaga anaomba usiku muda fulani. Yaani iwe ni tabia. Unajua mwanadamu huwa anaishi kwa ratiba. Unafikiri kwa nini watoto wa shule huwa wana thrive sana? Yaani watoto wa primary, secondary, watoto wa shule zile ambazo wanasimamiwa sana, zile zina ratiba ambazo ziko very well organized. Nafikiri kwa nini huwa wanafaulu vizuri? Kwa sababu mwanadamu is a creature of habits. Mwanadamu huwa anafanya vizuri akiwa kwenye ratiba. Sasa tunakula kwa ratiba, tunaoga kwa ratiba, tunaenda kanisani kwa ratiba. Wewe unafikiri utakuwaje mwanafunzi wa Yesu bila ratiba? Kwa lazima ujue kwamba huwaga unaomba saa ngapi, huwa unasoma neno saa ngapi, huwa unashuhudia lini. Nidhamu za kiroho, huwa unafunga lini kwenye wiki? Kwa sababu ukisema utausubiria mwili wako ukuambie ufunge leo, inawezekana hiyo siku haitakuja kutokea. Lakini ukiwa na ratiba, ratiba itakusaidia kuziishi nidhamu za kiroho. Kwa hiyo nidhamu za kiroho ni sehemu muhimu ya maisha ya Mkristo ambaye anataka kuishi maisha ya ushindi. Ninakutia moyo uwe na ratiba, na hiyo ratiba uishi na kuifuata. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuwa mwanafunzi wa Yesu ni kitendo.
Ukiacha kufanya, unaacha kuwa. Mungu akubariki sana.